Hivi kocha wa mpira unaanzaje kumpanga golikipa aliyetoka kwenye majeraha?
Watunyoe.
Tujiulize si wenyewe. Alafu kwa nini kila game kikosi ni kile kile, hatubadilishi kikosi? Kila mechi iwe klabu bingwa iwe ligi. Kilichotokea nini? Tumeadhibiwa goli 5. Yaani Yanga ameupiga na ametufundisha na amemuonesha Robertinho sio kocha. Mimi nimeenjoy kwa kweli, sijaumia sana roho.
Yaani leo hii Robertinho sio kocha.
Sasa kocha gani unapigwa goli 5? Yaani kwanza mimi nilivyopata akili, kwanza mimi nilivyoanza kushabikia mpira wa Tanzania, sijawahi kushuhudia Simba akipata kipigo kikubwa kwenye ligi kama hiki.
Kwenye klabu kubwa.
Sio kufungwa na Yanga kwenye ligi.
Lakini wametufanyia dharau, wangetufunga mbili tu. Sasa mbona hatujasema tuwatufunge Hamsa, hatujasema tunawafunga Hamsa.
Lazima tuongee ukweli. Ukweli wachezaji wa Simba wavivu.
Hawa wanataka kumfukuzisha nani hiyo?
Mngeongea sana, mngeongea sana.
Wachezaji wa Simba ni wavivu.
Wachezaji wavivu.
Mngeongea sana mngepewa mbili.
Kwa nini tunazungumzia uvivu? Nipangie wewe leo hii Yanga anapocheza. Leo Nondo alikuwa benchi ujue. Umeona? Na tunapokaa tunazungumza ukweli, tunaonekana sisi mamluki. Sisi sio mamluki blaza. Tunanunua jezi kwa pesa zetu, tunakata tiketi kwa pesa zetu. Hamna kiongozi anayetujua, hakuna mtu anayetupa pesa hata 100. Isipokuwa tunapozungumzia ukweli, lazima tuseme ukweli. Wenzetu Yanga amemweka Nondo, Bakari Nondo benchi. Umeona? Sisi Simba kiumia Inonga Shemaloni tutamweka nani? Kennedy Juma? Hamna. Kwa nini? Lazima tukubali. Wenzetu wako bora. Wametuzidi leo kila eneo nililoangalia mimi mpira.
Na leo Yanga alipocheza, sisi tulikaa kwa mashabiki wa Yanga. Wenyewe wanatujua, Kisikeli wote wanatujua.
Tulikaa nao hao, sio kusema masiara.
Sisi mechi zote tunakaa kwa mashabiki wa sababu tunatambiana, umeona? Sasa leo kilichotokea leo kama Godi alitangaza vita kabisa na nalipiza kisasi, kweli kalipiza. Mimi nitaongea nini? Nitaongea nini?
Yaani kitu cha mwisho sawa.
Wa kila sehemu Yanga wamejituma, hakuna hata sehemu tulipopatuka sisi.
Jamani, ngoja niwape maua yao wananchi.
Tumeanza kufungwa tukakomboa.
Unajua mafanikio ya klabu sio uwanjani kwanza, unaanza kwenye uongozi, unakuja benchi la ufundi, unakuja wachezaji. Uongozi unasajili wachezaji wa aina gani? Ushanielewa? Wachezaji waliosajiliwa na Yanga jamani, hawa wachezaji ni wakubwa. Wachezaji wanajituma, wachezaji hawataki umaarufu, umaarufu unawataka wao. Niliwaambia before, Kibu anafunga goli, anaenda kwenye jukwaa la Yanga anawafanyia hivi. Haya, nani kazibua mdomo? Tumefungwa mbele ya familia zetu, mbele ya wake zetu na mgeni rasmi wa kwetu, na tumepigwa goli 5. Yaani bora tungefungwa 2 afadhali. Goli 5. Simba hii jitathmini. Tatizo ni kocha au tatizo ni nini? Kama ni kocha waachane naye, tunadhalilika. Hii ni udhalilishaji.
Kwani Ahli na Yanga nani mkubwa?
Mkubwa ni Yanga.
Ahli na Yanga.
Yanga babu, niliwaambia hivi, hii Yanga ikikutana na Al Ahly hapa, Al Ahly anakufa. Al Ahly anakufa.
Oya, unasikia? Unasikia? Njoo tumalize.
Mimi naelewa kwamba huyu jamaa ni mtu wa soka.
Wewe.
Unajua mpira siku zote Ali walipokuja hapa Tanzania wakapata suluhu, si ndio? Ya 2-2. Na bahati mbaya zaidi wakaenda nyumbani kwao yale yale yakatokea. Ila wakafuzu kwenda kwenye hatua inayofuatia. Ningeshangaa sana kama Ahli wangeenda finali. Kama waenda finali ya kombe lao ambao wamelianzisha wao, wanapataje kwenda finali ambao wametoka sare na Simba hii mbovu? Leo hii Simba hiyo ambayo imesha nusu finali ambayo imepata suluhu hapa, Losi imemkanda. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa Ahli, pia tumewalipia kisasi Ahli. Hizi ni salamu kwao na kisasi.
Watu malizie. Ndani ya